Na majambazi, watu wanaodhaniwa kuwa ni majambazi wakiwa na marungu, nondo, mapanga na mashoka wamevamia ofisi ndogo ya Vodacom mkoa wa Geita na kumuua Athmani Mjomba mwenye umri wa miaka 60 ambaye alikuwa mlinzi kampuni ya Masa Security, huku sim saba zenye thamani shilingi milioni 10 zikichukuliwa. Tupate taarifa zaidi kutoka huko Geita.
Tukio hilo limetokea jana usiku mtaa wa Stendi Mpya, kata Kilangala, wilayani Geita. Akizungumza na waandishi wa habari, kamanda wa polisi mkoa wa Geita Mponjoli Mwabulambo amefafanua jinsi mlinzi huyo alivyouawa.
Alivamiwa na watu ambao idadi yao haikuweza kujulikana. Waliweza kumshambulia kwa kumpiga na kitu chenye ncha kali kichwani na kwenye paji la uso, majeraha ambayo yalipelekea kifo chake.
Aidha, kamanda huyo amewatahadharisha majambazi wanaokuja kufanya matukio ya uhalifu wilayani Geita kuwa hawataondoka salama.
Niseme tu katika mazingira hayo tutawavumilia, na tutakapowabaini na kuwakamata, ambapo tayari kwa wengine tunawashikilia, lakini bado tunazidi kupata taarifa. Tunasema tu kwamba kitakachofanyika ni kuhakikisha kwamba tunawatengenezea ushahidi, sio kwa kuwatengenezea, lakini ushahidi ukibainika ni tunapeleka kwenye vyombo vya sheria.
Wengine hivi walikuwa wanagonga nyuma huku na nyuma, majeraha yanatokea huku nyuma, lakini hapa wamepasua uso face, ni kama walikuwa wanashambulia. Yaani inaonyesha kwamba pengine labda hawa wahalifu walijulikana. Sasa walichofanya ni kutaka labda kuzuia utambuzi.
Katika hatua nyingine, mfanyabiashara wa madini Andrew Mtingwa mwenye umri wa miaka 44, mkazi wa Bugulula, amenusurika kufa baada ya kuvamiwa na majambazi na kumkata mkono wake wa kulia.
Sababu tayari hapa nimeshapigwa x-ray, imeonekana hapa siwezi matibabu mpaka Bugando, na maana imechangana hiyo nani sijui nani kwenye nyonga hizo ya mkono.
Mgonjwa wangu ni idara yetu ya emergency kumhudumia, lakini baada ya vipimo akawa amevunjika kwenye mfupa mkono wa kulia. Kutokana kwa jinsi ya accident ya nje tunakuwa tunakuta tumempa referral aende BMC, sababu nafikiri aone na review ya orthopedic surgeon, kwa tutampa rufaa aende Bugando.
Sangu Joseph, Channel 10, Dar es Salaam.